RUBABA TV.
Leo nimeona nirekodi hii video nikielezea moja ya shughuli ambazo katika siku yangu. Nipo na mwenzangu, niko na rafiki yangu, ndugu yangu anaitwa, anaweza akajitambulisha na yeye ili mfahamu.
Mimi naitwa Edmund Chingalawa.
Leo tuko vijijini huku Morogoro vijijini. Kwa kuwa sisi chaneli yetu inahusika na masuala ya kuelezea masuala mazima ya kilimo, basi leo tumeona tuingie vijijini huku kwa wakulima wenyewe, na kama unavyoona kwa nyuma unaweza ukaona ni pori. Huku kote ni wakulima wanalima yani. Yaani huku ni shughuli za kilimo. Kwa hiyo leo tumeona tutembelee kabisa huku vijijini ili muweze kuona jinsi wakulima wanavyofanya. Hapa bado watu hawajaandaa mashamba na ndio wanajiandaa katika kuandaa mashamba. Na kama unavyoona ni pori, ni zaidi ya eka hata 1000, si ndio kaka? Ni zaidi ya eka nyingi sana, na zote hizi zipo watu kila mmoja na miliki, na ukiamua unaweza ukazipata.
Sasa kukua
Cheki, haya yote ni mashamba ya alizeti. Yaani watu wamelima, mtu mmoja amelima mashamba kama unaweza ukaona ukubwa wa shamba ulivyo.
kwenye upande wa kilimo mnasisitiza nini?
Kilimo kwamba
Kama kwamba tunajua kwenye kundi la kazi.
sasa sisi mara nyingi tunachokifanya ni kuwapa elimu wakulima na wafugaji. Kwa mfano labda wewe si uko na nataka kumpata mtaalamu aje huku kukuonesha kwamba yaani uanze kujua si kulima hiki na hiki. Sisi tunaamua kutumia mitandao ya kijamii kwa maana mtu yeyote mwenye simu. Labda unataka kilimo si cha mahindi. Kwa ukiingia kwenye simu yako unaona maelezo yote kwamba hatua hii ya kwanza unaifanya hivi, ya pili ni hivi. Na ukimaliza ukiona bado hujaridhika, bado unahitaji maelezo unatupigia. Sisi tukishakupigia tunakupa maelekezo, unatumia kama ni picha, kama una nini. Yote hivyo tunafanya, tunakupa bure yani. Kwa lengo tu la kufanyaje? La kumsaidia mkulima na mfugaji.
Sasa kwa watu
Sasa mtu mwenye simu hawa, kwa sababu sasa hivi simu tunajua ni watu wengi wanazo sasa hivi.
na inawafikia watu.
Sasa hivi kwa mfano ukiangalia mtandao wetu tunafikia zaidi ya watu milioni 2 dunia nzima. Na hata katika kupitia kwenye channel yetu ya YouTube sasa hivi na watu zaidi ya 3,000. Kwa hiyo sikio ni mzuri. Ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza kuona haya yote bado ni mashamba, bado nakuonyesha mashamba. Haya yote bado ni mashamba, mtu ameamua kulima alizeti. Na unaweza ukafikiria ni kiasi gani atavuna. Na kama nilivyokuambia kwamba sio kwamba eti gharama kubwa kwamba unataka kulima eti gharama 600,000. Ni hela ndogo tu ambayo kila mtu naamini, hasa kwa wanafunzi wa vyuo bado wanaweza kaimudu.